Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali na kubwa zaidi ni vita vya Israel na Hamas ambapo rais wa Marekani Joe Biden bado amezidi kumkalia kooni waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Biden anasema Netanyahu hafanyi vya kutosha kupata makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Rais wa Marekani Joe Biden anasema Washington iko karibu sana kuwasilisha pendekezo la mwisho la makubaliano kati ya Israel na Hamas. Moja kwa moja tuzame Washington DC katika kile ambacho bado ni ukosoaji wa nadra wa Benjamin Netanyahu. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa waziri mkuu wa Israel hafanyi vya kutosha kukamilisha makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Biden aliwaambia waandishi wa habari nje ya ikulu ya White House siku ya Jumatatu kwamba Marekani iko karibu sana kuwasilisha pendekezo la mwisho ambalo litapelekea kuachiliwa kwa mateka wa Israel huko Gaza. Alipoulizwa kwa nini anadhani msukumo huu ungefaulu wakati majaribio mengine ya kuleta usitishaji vita huko Gaza yameshindwa, Rais wa Marekani Joe Biden alisema tumaini huchipuka milele. Rais wa Marekani kisha akajibu kwa hapana rahisi wakati mwandishi wa habari alipomuuliza kama Netanyahu anafanya vya kutosha ili kupata makubaliano ya kusitisha mapigano na Hamas. Licha ya utawala wa rais wa Marekani Joe Biden kujaribu kuweka umbali kati yake na Netanyahu katika kipindi cha miezi michache iliyopita, huku kukiwa na kutopendwa kwa vita vya Israel dhidi ya Gaza miongoni mwa wafuasi wa chama cha Demokrati hasa, ukosoaji huo ni mojawapo ya maneno ya wazi zaidi yaliyotolewa na rais wa Marekani Joe Biden. Biden alikutana na timu ya Marekani inayojadili mkataba wa kuachiliwa huru baada ya kutoa maoni yake siku ya Jumatatu na kupokea taarifa kuhusu hali ya majadiliano hayo, ikulu ya Marekani ilisema. Juhudi mpya za Marekani za kufikia usitishaji mapigano zinakuja siku mbili baada ya mateka sita wa Israel akiwemo raia mmoja wa Marekani kupatikana wamekufa huko Gaza. Ugunduzi huo umechochea maandamano makubwa na migomo kote Israel wakitaka makubaliano ya kuwakomboa karibu wa Israel 100 ambao bado wanazuiliwa na makundi ya Wapalestina huko Gaza kuweza kuachiliwa huru. Wakati huo huo, Israel imependekeza mzingiro wake wa kikatili na mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Gaza ambayo yamesababisha vifo vya zaidi ya Wapalestina 40,000 hadi hivi sasa tangu kuibuka kwa vita huko Gaza mnamo Oktoba 7 mwaka jana. Marekani ni muuzaji mkuu wa silaha kwa Israel na mshirika wa kidiplomasia. Tangu kuanza kwa vita mwezi Oktoba, Washington imepinga mapendekezo matatu ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo yangetaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Ilizuia kupiga kura nyingine mwezi Machi ikitaka kusitishwa kwa mapigano mara moja. Madai ya Joe Biden kuhusu Netanyahu siku ya Jumatatu yanaonekana kupingana na matamshi ya wasaidizi wake ambao wameilaumu Hamas pekee kwa kushindwa kufikia makubaliano. Mwezi uliopita Marekani ilisema ilitoa pendekezo la kufunga madaraja ili kukamilisha makubaliano hayo kwa kuzingatia pendekezo ambalo Joe Biden aliwasilisha mwezi Mei. Mpango wa awali unaoungwa mkono na Marekani ungeshuhudia juhudi za awamu nyingi za kumaliza vita, kuanzia na kusimama kwa wiki 6 katika mapigano ambayo yatawezesha kuachiliwa kwa baadhi ya mateka wa Israel wanaoshikiliwa Gaza na wafungwa wa Kipalestina katika jela za Israel. Katika awamu ya pili kutakuwa na mwisho wa huduma, kutakuwa na mwisho wa kudumu kwa mapigano na kuachiliwa kwa mateka wote waliosalia wa Israel. Sehemu ya mwisho ya makubaliano hayo itajumuisha ujenzi mpya wa ukanda wa Gaza ambayo imeharibiwa kutokana na vita vya Israel. Mnamo tarehe 19 mwezi Agosti, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema kuwa Netanyahu amekubali pendekezo la Marekani la kuweka daraja na Hamas lazima ifanye hivyo, matamshi yaliyoungwa mkono na maafisa wengine wa Marekani.
Bado Netanyahu amesisitiza kuwa Israel lazima ishikilie ukanda wa Philadelphia upande wa Palestina wa mpaka kati ya Gaza na Misri. Pia kumekuwa na ripoti za vyombo vya habari vya Marekani na Israel kwamba serikali ya Israel inatazamia kudumisha uwepo katikati mwa Gaza ili kuwawekea vikwazo wa Palestina waliofurushwa mwakwao katika makazi yao kaskazini mwa eneo hilo. Netanyahu pia amesisitiza mara kwa mara kwamba hatakubaliana na mpango wowote ambao utatoa mwisho wa kudumu wa vita bila ushindi kamili dhidi ya Hamas. Duru kadhaa za mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yamefanyika nchini Misri na Qatar katika miezi ya hivi karibuni, lakini Hamas na makundi mengine ya Wapalestina yamesema makubaliano yoyote lazima yajumuishe kumalizika kwa vita na kujiondoa kikamilifu kwa Israel katika ukanda wa Gaza. Afisa mkuu wa Hamas Sami Abu Zuhri aliliambia shirika la habari la Reuters baadaye Jumatatu kwamba maoni ya Joe Biden ni kukiri kwamba Israel inahujumu juhudi za kusitisha mapigano. Nchini Marekani, mauaji ya raia wa Marekani miongoni mwa mateka sita siku ya Jumamosi yamechochea wito wa kusitishwa kwa mapigano na baadhi ya wanademokrasia. Republican hata hivyo wamemnyoshea kidole Joe Biden na makamu wa rais wake Kamala Harris ambaye ni mteule wa kidemokrasia kwa uchaguzi wa rais mnamo mwezi Novemba. Tunaomboleza kifo cha kipumbavu cha mateka wa Israel kwa kutisha, ikiwa ni pamoja na raia wa ajabu wa Marekani Hersh Goldberg Polin aliyouawa na Hamas kutokana na ukosefu kamili wa nguvu na uongozi wa Marekani. Mgombea wa Republican Donald Trump aliandika katika chapisho la mtandao wa kijamii siku ya Jumapili. Yaani, tunaomboleza kifo cha kipumbavu cha mateka wa Israel kwa kutisha, ikiwa ni pamoja na raia wa ajabu wa Marekani Hersh Goldberg Polin aliyeuawa na Hamas kutokana na ukosefu kamili wa nguvu na uongozi wa Marekani. Ni Donald Trump aliandika katika chapisho la mtandao wa kijamii siku ya Jumapili. Usifanye makosa, hii ilitokea kwa sababu Comrade Kamala Harris na Biden ni viongozi maskini. Harris alikuwa ameahidi kuendelea kuipatia Israel silaha licha ya kuongezeka kwa ukatili na shutuma za mauaji ya halaiki huko Gaza. Makamu wa rais wa Marekani alitoa taarifa yenye maneno makali Jumamosi akilaani Hamas kama mbaya na kusema kwamba kundi hilo haliwezi kudhibiti Gaza. Harris hakutaja mpango wa kusitisha mapigano katika matamshi yake. Vuguvugu la kitaifa lililojitolea ndani ya mfumo wa chama cha kidemokrasia ambalo limekuwa likimsukuma Harris kutoa wito wa kuwekewa vikwazo vya silaha dhidi ya Israel lilionyesha kusikitishwa na maoni ya makamu wa rais. Hatupaswi kusahau mateka 109 ambao bado wanashikiliwa huko Gaza, kila moja ulimwengu wake mwenyewe, na zaidi ya watoto 16,000 wa Kipalestina waliouawa katika mauaji ya kimbali yaliyochochewa na silaha za Marekani, sehemu ya idadi kubwa ya vifo vya raia wa Palestina tangu kuanzishwa kwa Israel mnamo mwaka 1948. Mwanzilishi mwenza wa kundi hilo Laila Elabedi alisema katika taarifa siku ya Jumapili. Katika saa 24 zilizopita, Wapalestina 47 waliuawa na Israel na mateka sita wa Israel walipatikana wamekufa, lakini ni janga moja tu kati ya hayo ambalo linatawala vichwa vya habari. Ingawa kifo cha Goldberg Polin kimetawala vichwa vya habari nchini Marekani, yeye si raia wa kwanza wa Marekani kuuawa katika eneo hilo mwaka huu. Vijana wawili wa Kimarekani wameuawa kwa kuchomwa moto na Israel katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa mwaka huu kulingana na familia zao. Israeli pia iliwaua raia wawili wa Marekani mnamo mwaka 2022, mzee Mpalestina Marekani Omar Asad na mwandishi wa habari wa Al Jazeera Shireen Abu Akleh. Siku ya Jumatatu, mshauri wa usalama wa kimataifa wa Marekani Jake Sullivan alikutana na familia za Wamarekani waliokuwa mateka huko Gaza. Sullivan alijadili msukumo unaoendelea wa kidiplomasia katika ngazi za juu za serikali ya Marekani ili kufikia makubaliano ambayo yatahakikisha kuachiliwa kwa mateka waliosalia, ikulu ya White House ilisema katika taarifa baada ya mkutano huo.
Alisisitiza kujitolea kwa kina kwa Rais wa Marekani Joe Biden na utawala wake kuleta wapendwa wa familia zao nyumbani haraka iwezekanavyo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.